Hivi unafahamu kwamba watu wengi hawayaishi maisha yao? Jiulize, maisha unayoyaishi ni maisha yako au maisha ya mtu mwingine, ama ni maisha ya watu wengine? Nitakupa moja ya dalili rahisi sana kuweza kujua kama maisha unaoishi ni maisha yako ama sivyo, na nitakuja kukueleza kwa namna gani unakuwa unaishi maisha ya watu wengine. Nitakupa sababu ya kisaikolojia na sababu ya kiroho, spiritual psychology, saikolojia ya kiroho. Sasa moja ya dalili kwamba maisha unaoishi sio maisha yako ni kwamba unaona nafsi yako haina raha. Nafsi yako haina raha. Yaani inawezekana wakati mwingine una vitu hata ambavyo watu wengine wanafurahia kuwa navyo, lakini unaona nafsi yako haina raha. Ukiona huna raha katika nafsi yako, na nikisema raha sizungumzii happiness. Ujue happiness kuna furaha ya ndani, joy, alafu kuna furaha ya nje, happiness. Furaha ya nje watu wanaitafuta. Ina maana wewe unajisikia furaha kwa sababu umepata hela, hiyo ni happiness. Unajisikia furaha kwa sababu umeangalia mechi fulani, hiyo ni happiness. Umeangalia movie, umeenda mkutano na marafiki, hiyo ni happiness. Furaha ni pale ambako uko mwenyewe. Furaha ni pale ambako hujapata pesa. Furaha ni pale ambako upo kwenye mazingira ambayo haikuna mtu yuko na wewe, lakini bado unaona kuna bubujiko ndani yako. Unajisikia utoshelevu, unajisikia utulivu, unaona ninaishi. Hiyo ndio dalili kuonyesha kwamba unaishi maisha yako. Lakini ukiona hiyo hakuna raha, ina maana hauishi maisha yako. Na dalili nyingine kwamba hayo maisha unaoishi sio ya kwako, utaona kuna namna fulani hii huwezi kuambiwa na mtu, sio kuambiwa na mtu, na wakati mwingine huwezi kumweleza mtu. Unakuwa unajiona upo kwenye kifungo, unaona kabisa kama upo kwenye gereza. Yaani kuna matokeo yamekufunga, kuna hali zimekufunga. Yaani unataka kutoka lakini huwezi, na wakati mwingine hata hujui kilichokufunga. Ushawahi kuona upo kwenye hali ambayo kwa akili yako ya kawaida unaona ni kama hakuna tatizo lolote, lakini ndani yako kunateseka. Unaona umewekewa mpaka, unaona maisha yako hayako katika uhuru, na wakati mwingine inajidhihirisha hata katika machaguzi yako. Unalazimika kufanya machaguzi ya kuwa mahali au na kuwa na watu ambao nafsi yako haiwafurahii, lakini huna namna. Kwa nini? Au maisha unaoishi sio maisha yako, ni maisha uliopewa. Unaishi maisha ya watu wengine, na nitakupa sababu za kisaikolojia mbili namna gani unaweza ukaishi maisha ya watu wengine. Jambo la kwanza iko hivi: maisha unaoyaishi ni matokeo ya taarifa iliyowekwa katika akili yako ya ndani. Maisha unaoyaishi sio matokeo ya kile unachokitaka katika akili yako ya nje, your conscious mind. Maisha ulionayo na matokeo ulionayo ambayo ndio yatakayo determine, ndio yanayotegemea kwamba uwe na hiyo raha na furaha, kwamba unaishi maisha yako sio maisha yako, inategemea na kile kilichomo katika hiyo akili yako ya ndani. Sasa wakati unakuwa, unapozaliwa, walezi, wazazi, watu waliokuzunguka, mazingira yako, kila ulichokuwa unaona, kila ulichokuwa unasikia na ulichokuwa unakipitia kama uzoefu na experience, kilikuwa moja kwa moja kinaenda katika akili yako ya ndani, kikakutengenezea tafsiri. Kwa hiyo, kwa mfano, kama mzazi wako, baba, mama, alikuwa ni mtu mwenye mapenzi ya mambo fulani, ana hali fulani, anapenda mtindo fulani wa maisha au machaguzi ya namna fulani, alafu akawa ndio anakuletea, kwa sababu ndio mzazi, muda mwingi anakuonyesha kwamba this is the best. Utakapokuwa unakuwa baadaye, utashangaa unavutwa zaidi katika aina ya mtindo unaoendana na huyu aina ya mzazi uliyekuwa naye, ama mazingira ya wakati huo. Sio lazima mzazi, hata mazingira uliokulia, yaani mazingira yako yanakupa tafsiri. Na maana unakuwa unaishi maisha ya jamii yako, sio maisha yako. Maisha ya mzazi wako au mlezi wako sio maisha yako. Kwa hiyo usipotambua hii, utaona nadhani unaishi maisha yako, lakini kumbe unaishi maisha ya watu wengine, na nafsi yako inajua. Kwa nafsi yako inajua iko unachokiishi, machaguzi unayoyafanya, hali ulizonazo hazitoki katika chimbuko lako la ndani. Kwa hiyo inahangaika, inatamani kuwa huru. Kwa usipojua utaendelea, watu wengi hawajui. Kwa watu wengi mpaka wanaondoka katika maisha yao, wanaondoka duniani, wanaondoka wakiwa hawajaishi, wanaishi maisha ya watu wengine. Na ndio maana wakati mwingine jiangalie, waga nasema unashangaa mpenzi uliye naye ana tabia za utawala, za kucontrol ama abusive kama alivyokuwa mzazi wako, miongoni mwa wazazi wako. Ina maana huyo mtu uliye naye atokani na uchaguzi wako halisi. Hayo maisha unayoishi sio maisha yako, Yanatokana na uchaguzi uliopandikiziwa na malezi. That is psychological. Hiyo ni jambo la kisaikolojia. Alafu jambo jingine la kiroho, katika kanuni za kiulimwengu kila kitu kinasafiri, kila kitu ni nguvu, ni nishati inayosafiri. Kuna watu ambao wana uwezo na wanajua, wengine kwa kutumia mazingara ya kiroho kuweza kutumia nguvu ya watu wengine, kutumia maisha ya watu wengine. Kwa unakuta wengine kwenye hizi familia wapo waga, nazungumza kila kitu ni sayansi na kila kitu ni saikolojia, na hata yale mambo ya kimazingira na yenyewe unaweza ukaelezea kisayansi. Kuna watu kwenye familia zenu ambazo unakuta wanaamini mambo ya uganga, ushirikina na nini, na wengine wana sifa za kinarcissistic. Ina maana kama mtu ana sifa ya kinarcissistic alafu yuko anafanya mambo ya uganga na uchawi, basi na ana tamaa ya mali, kwa mfano mafanikio, anaweza akatumia kanuni fulani za kiroho kukamata nguvu ya watu wengine. Kwa hiyo unashangaa wewe unaishi maisha yako, najua unaishi maisha yako, lakini kumbe au maisha unaoishi ni maisha ya mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anashamili kwa nguvu yako. Kuna mtu mwingine anabaki kuwa kijana kwa nguvu yako. Wewe unazeeka kabla ya wakati wako, hauoni furaha kwenye maisha yako, unaishi tu maisha ya mahangaiko, sio maisha yako. Jiulize, maisha unayoyaishi ni maisha yako? Angalia dalili nilizokupa. Na ndio maana nafanya muongozo wa uponyaji. Kumbuka hiki ninachokifanya sio uganga wa kienyeji, sio uchungaji kwamba utawekewa mkono au daktari kukupa kidonge ama utapewa dawa ya kumeza. No, ni kazi ambayo unaenda kuifanya ndani yako. Sikiliza, ukitaka mtu mwingine ndio awe mkombozi wako, unampa huyo mtu mwingine mamlaka. Watu wengi kwa sababu ya kukosa utawala wa akili zao wametegemea watu wa nje, waganga wa kienyeji na watu wengine wanaoitwa watumishi wa Mungu. Matokeo yake unawapa mamlaka yako. Ukiwapa mamlaka yako utashangaa, badala ya kuwa huru unakuwa kwenye vifungo zaidi. Unaweza ukaona ukapata matokeo machache tu, lakini unabaki kuwa tegemezi kwa hao watu. Kama unakuwa tegemezi kwa hao watu, ina maana hauko huru. Na wengine wenu watu hao hao wamechukua vitu vizuri kutoka kwenu pasipo ninyi kujua, na kuongoza katika kufahamu uwezo ulio ndani yako na kupata uhuru unaotoka ndani yako ambao hutamtegemea mtu wala huwezi kunitegemea mimi kwa sababu mimi sio mtenda miujiza, na kuonyesha mwe coach, I'm guiding you, na kuongoza katika yale unaopaswa kuyafanya ili kuwa mtu huru. Ukishaupata ule ufahamu, uhitaji kunitegemea mimi au kunisikiliza hata kuongea na mtu mwingine yoyote. Jumapili hii saa 11 alfajiri tutakuwa na dakika chache za kufanya meditation, kuwa katika tafakuri tulivu ya kukusaidia kwenda kuupata utambulisho wako wa ndani na kuirejesha nguvu yako. Kama unataka kujoin hiyo, shilingi 10,000. Kwa shilingi 10,000 tu unashiriki meditation ambayo itakusaidia kuutuliza mfumo wako wa mwili ili uweze kwenda kuupata ule utambulisho wako. Nitumie ujumbe kupitia email, angalia kwenye profile yangu kwenye email, au tazama kwenye matangazo ambayo nimeyaweka kwenye profile yangu. Nenda kwenye profile yangu, tazama matangazo, utaona kuna baadhi ya matangazo ya namba ya WhatsApp. Usipige simu wala usitume message ya kawaida, tuma ujumbe wa WhatsApp. Sema semina ya nguvu zangu, sema semina ya kurejesha nguvu zangu, sema kwa ajili ya semina ya kurejesha nguvu zangu. Yeah. Kuwa huru ni haki yako. Hujakusudiwa kuja katika sayari dunia uishi maisha ya watu wengine. Umekuja kwenye sayari dunia kuishi maisha yako. Wewe ni yule mtu mwenye tabasamu, wewe ni mtu yule mwenye furaha. Hujawahi kuona ndani yako unajua kabisa wewe ni mtu mwenye raha, mwenye furaha, happy happy happy. Lakini unashangaa uhalisia wa maisha yako kila siku unanuna. Yaani una raha, sio maisha yako hayo. Unaishi maisha ya watu wengine. Na bonus nikupe kitu kingine kinachosababisha usiishi maisha ya watu wengine, majeraha. Wengi mnapitia majeraha ya nafsi. Majeraha yale yanayokuumiza yanakutengenezea utambulisho mwingine, sio utambulisho wako. Kila mwezi nafanya program ya uponyaji kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaopitia majeraha ya ndani, maumivu, majeraha ya kihisia kutokana na manyanyaso ya kinarcissistic na mahusiano yenye kuumiza na malezi ambayo yamekuletea maumivu ya nafsi, trauma katika nafsi yako, majeraha katika nafsi yako, vidonda katika nafsi yako. Unatembea na hofu, unatembea na wasiwasi, unatembea na aibu, unatembea na hatia, unatembea maisha ambayo sio uliyoyachagua. This is your time. Huu ni wakati wako wa kuwa huru. I am the son of Zonge Ndaba, mimi ni kocha wako, niko hapa kwa ajili ya kukuongoza. Awakened Giant. Yeah, until next time.